Kabla sijazungumza hiyo Petra, nataka kukuonyesha Mungu anataka kufanya nini. Mathayo 13:30. Huko mahali pale. Una uhakika umefika? Ili uelewe vizuri ninachokizungumza. Tuanzie mstari wa 27. Nataka tusome wote. Amen. Mpaka mstari wa 30. Tuko pamoja? 1, 2, 3, twende. Wakaenda wakamwambia, Bwana, ukupanda mbegu njema katika konde lako, yapata wapi basi magugu? Unajua Mungu alipokuwa anakuumba wewe hakuweka takataka. Baraka zake. Alikuwazia yaliyo mema. Kwenye programu yake kuna mambo mema mazuri tu, hakuna takataka. Asema yametoka wapi magugu? Magugu yametoka wapi? Mstari wa 27. Watumwa, mstari wa 28, si ndio? 28. Akawaambia, adui ndiye aliyepanda hivi, aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, niyafunge matiti kayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Najua ukienda mahali pote dunia nzima sasa hivi, makanisa karibu yote ya Yesu Kristo yanahubiri kwamba nyakati za mwisho zimefika. Tuko katika nyakati za mwisho. This is the church of the last days. Hili ni kanisa la nyakati za mwisho. Kwa nini? Kwa sababu shuhuda nyingi sana, nabii nyingi sana ambazo zilitabiriwa ndani ya Biblia kutangulia kuja kwa Yesu Kristo tayari zimekwisha timia. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3, Timotheo wa pili sura ya 3, sura ya 4 pale inazungumzia kwamba itakuja kutimia katika azama nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Sasa akataja tabia za nyakati za hatari. Wakati Paulo anaandika maneno yale, na yeye mwenyewe alikuwa anajiona Paulo kana kwamba yuko nyakati za mwisho. Umeelewa? Na Paulo mfano alikuwa anazungumzia habari za unyakuo, watu kubadilishwa miili yao kwa miili isiyoharibika. Paulo anaposoma nyaraka zile anavyoandika, anaandika kana kwamba yeye pia ule mwisho unapofika atakuwa bado yuko duniani. Amen. Sasa nasi tulio hai hatutawatangulia waliofanya nini? Waliolala. Bali tufanye nini? Waliolala watatamka, sisi tufanye nini? Tutabadilishwa. Anaandika akijua kwamba nyakati zile alizonazo zile ni nyakati za mwisho naye pia. Sasa kama Paulo wakati ule alikuwa anaona kwamba ni nyakati za mwisho, sasa sisi nafikiri ndio nyakati za mwisho kweli kweli. Sasa wewe kama utajiona bado mwisho hujafika, wakati Paulo mwenyewe alikuwa anaona umefika, wewe utakuwa na matatizo. Tuko nyakati za mwisho. Na kama nyakati za mwisho, maana ni kwamba Yesu Kristo amekaribia kuja. Na hapa anasema wakati ule ambao Yesu anataka kulichukua kanisa, kanisa ndio ngano zenyewe. Amen. Ukiona hapa kitu kinachosema chini hapa, anazungumzia habari za ngano, ngano ni nani na magugu ni nani? Yesu anazungumzia magugu ni wale mashetani na watumishi wake. Ngano ni wana wa Mungu waliomwamini yeye. Tuko pamoja? Ngano hapa ni wewe na mimi. Wanasema kwamba yale magugu yanapokuja wakati wa mwisho ule yatang'olewa yakusanywe, ili ngano iweze kusherehekea na kwenda kwa Baba vizuri, lazima magugu yafanye nini? Yang'olewe. Tuko nyakati za mwisho. Kila gugu maishani mwako linang'olewa katika jina la Yesu Kristo. Nasema kila gugu maishani mwako linang'olewa katika jina la Yesu Kristo. Kila gugu kwenye maisha yako linang'olewa. Tuko nyakati za mwisho, nyakati ambazo lazima nabii zote zitimie kabla Yesu Kristo hajarudi. So ndio anapozungumza hivi, watu wanaweza wakasema, huyu pastor naye huyu si mwanadamu tu. Ndio ni mwanadamu. Lakini Mungu huwa anachagua watu fulani, wanadamu fulani wanaodharaulika zaulika, mtu mweusi kama mimi wakati mwingine, washamba washamba, waliokulia Igogo, watu ambao walikuwa wana mbele wala nyuma, amen. Lakini Mungu anaweka nguvu yake pale. Unajua, fungua Kutoka 23. Ngoja kwanza ili tutembee pamoja, nisije nikakuacha. Ngoja kwanza nikupe angalizo. Ngoja nikupe angalizo.
Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka wa 23. Kutoka 23. Tuko pale. Tuko pale. Kutoka 23, 1, 2, 3, twende. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njia na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, msikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana atawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Awalinde na kuwapeleka mpaka pale alipowatengenezea. Kuna mahali ambapo Mungu amekutengenezea. Kuna mahali ambapo Mungu amekutengenezea. Kuna kilele chako ambacho sio sawa na mwenzako. Una kilele chako na wewe. Si shida kwa Mungu wote sisi kuwa mabilionea, haimsumbui Mungu. Mungu haimsumbui. Wewe kuwa bilionea, mimi kuwa bilionea, Mungu haimsumbui hata kidogo. Wewe kufika kwenye kilele chako hakumzuii mwingine kufika kwenye kilele chake. Ili anga ni pana sana kwa ndege wawili kugongana. Hutaki kumuona huyu mwenzako, kila mtu anafanya nini? Anaruka kwa mbawa zake, anakwenda kwenye sehemu yake. Anasema ninamwachia malaika atangulie mbele yenu, anasema awalinde na kuwapeleka mpaka mahali nilipokutengenezea. Anasema lakini ni wajibu wako kujitunza mbele zake. Usije ukamtia nini? Kisirani, maana atakusamehe makosa yako kwa kuwa jina la Mungu liko ndani yake. Malaika nani? Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza atasoma na kusoma na mstari wa 7. Nimesoma Agano la Kale kitabu cha Kutoka na kwenda Agano Jipya. Sasa pastor, mbona unasoma Agano la Kale tena na Agano Jipya? Agano Jipya. Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza tuko pale. 1 2 3 twende, anasemaje? Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na basi anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi. Haya maneno alikuwa anaambiwa Yohana. Yohana mwanafunzi mdogo wa Yesu Kristo anaona maono akiwa katika kisiwa cha Patmo. Anaambiwa aandike haya, alafu amwandikie malaika wa kanisa lililoko Sardi. Amwandikie malaika. Malaika gani? Yohana mtu anatuma kumwandikia barua malaika wa mbinguni. Amwandikie malaika wa mbinguni. Angalia mstari wa 7. Hapa hapo mstari wa 7. Twende pamoja. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika. Huyu malaika anamsubiri. Huyu malaika ni nani? Kwa Yohana mwanadamu anatuma kumwandikia malaika wa mbinguni. Mstari wa 14, shuka chini. Twende pamoja mstari wa 14. Hata kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, sio? Huyu malaika nani? Haya makanisa mbalimbali ambayo Yohana alitumwa na Mungu, alitumwa na Yesu Kristo kuandika waraka kwa ajili ya hayo makanisa, na anasema kwa malaika wa kanisa lile andika. Huyu malaika hapa kwenye tafsiri halisi, malaika ni pasta ama kiongozi wa lile kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sio malaika wa mbinguni. Haleluya. Huyu ni kiongozi wa eneo lile. Sasa kule tumesoma anasema kwamba nitamtoa malaika aende mbele yenu awalinde na kuwapeleka mpaka mahali nilipokutengenezea. Anasema jitunzeni mbele yake. Amen. Kwa hiyo watu wengine mnakosa baraka za Mungu kwa sababu unapomwangalia pastor unaona kama ni mwanadamu fulani hivi wa kawaida, mtu anavaa suruali kama waume zetu. Na si mwanaume tu kama waume zetu. Sikiliza, ni mwanaume kama mume wako, lakini jina la Mungu liko ndani yake. Amen. Anabeba kitu cha tofauti. Kuna kitu nimepewa na beba ndani yangu. Mungu kuna neema akaweka. Kwa hiyo wewe ambaye ni mwana wa Mungu mahali hapa, lazima uiangalie ile neema kwa jicho la unyenyekevu na la heshima na nidhamu, ili ufike unakokwenda na uamini. Kwa sababu Yesu alikuwa na watu wanamfuata, lakini alikuwa akiwaangalia anaona hawa watu wana shida sana. Ndio maana akasema kwenye Yohana 14 mstari wa kwanza, Yohana 14:1. Akasema mnamwamini Mungu hakuna tatizo, lakini aminini na mimi pia. Yesu alikuwa duniani kulikuwa na shida za kuamini Mungu, amini Mungu, lakini mimi Yesu mwenyewe akaona ni shida ile. Yaani wao waamini. Lakini wanamwamini Mungu. Mwambie jirani yako, muamini anayeongea pale. Kwa sababu usiponiamini unapoteza muda mahali hapa. Amen. Unapaswa kuniamini. Kama pastor wako unapaswa kuniamini. Lazima unichunguze uone kama mimi sio mtu sahihi.
Sawa? Huyu pastor ni mtu sahihi kweli? Mungu kaniweka kwenye kanisa hili kwa wakati huu. Huyu mchungaji yuko sahihi? Nakubali unichunguze. Ujue kama mimi ni sahihi ama sio sahihi. Huyu pastor ni mzinzi. Huyu pastor ni mwizi. Huyu pastor ni mwongo. Lazima unichunguze ujue. Ili ujue unakaa chini ya mtu gani. Sawa sawa. Sasa ukijua kwamba huyu mtu hana hila, ukijua huyu mtu wa Mungu, lazima umtii na kufuata anachosema. Sawa sawa. Na umwamini ili uweze kufika unapofika. Sawa sawa. Sasa twende tu. Mwambie jirani yako twende tu. Tutafika tunapokwenda katika jina la Yesu Kristo. Kila gugu maishani mwako linang'olewa katika jina la Yesu Kristo. Nasema kila gugu maishani mwako linang'olewa katika jina la Yesu Kristo. Na muda unitoshi kwa nashawishi. Usikose Jumatano. Hata kama una usafiri, nitakupa nauli ya kwenda nyumbani na kurudi. Maana muda ni mfupi sana. Na kuna vitu natakiwa niwape haraka haraka ili na nyinyi muende haraka haraka. Kwa nikikaa na vitu muda mrefu itakusumbua. Sawa sawa? Inabidi niachilie haraka haraka. Haraka haraka. Nataka niwafundishe watoto wa Mungu namna gani unaweza kumsikia Mungu. Unaweza kusema, pastor, unasema unamsikia Mungu, Mungu anaongea namna gani? Nataka nirudi tena pale nikuonyeshe kitu fulani namna gani utamsikia. Wewe anaongeaje? Akiongea inakuwaje? Unaweza kujuaje kaongea? Unaweza ukajituma namna gani usikie? I see. Utaanza kwenda isivyo kawaida, kwa sababu ukimsikia Mungu dunia itakusikiliza. Mungu akikusikilizisha sauti yake, dunia itasema tumesikia. Haiwezi ikadinda mbele yako. Haiwezi ikasimama ikamwekea ubabe, kwa sababu umemsikia mfalme wa wafalme. Sawa sawa. Nitashughulika na hilo wiki hii, Jumatano, Jumapili. Sasa ni vizuri tukaanza pamoja Jumatano, sababu watu wengine Mungu anazungumza nanyi kwa habari ya nini ufanye, alafu hujui, unashindwa kukamata amesema nini. Mungu anakuonyesha biashara ya kufanya, alafu unashindwa kujua kwamba hiyo biashara nifanye. Kwa sababu ufanye biashara yoyote vyovyote, mshikaji wangu. Ukifanya vyovyote yoyote utafeli. Sababu shetani pia anajua lazima ukamate mbegu kutoka kwa nani? Kwa Yehova. Mungu akikunong'oneza namna hii, alichokunong'oneza mrukenge shetani hana power ya kuzuia. Hana power. Ay, ay, ay. Nisishawishike kwenda huko, ngoja nifanye hivi ya leo. Hii kitu muda unitoshi. Hii nitafanya wiki hii. Mungu kwanza tuzungumze Petro hii. Ila naona kuna watu wengi hapa na Roho Mtakatifu ananiambia mko nyuma sana kwenye baadhi ya mambo. Kwa hiyo inabidi kuwapeleka kwa kasi ili ujue namna ya kupokea mawazo ya kiungu, divine ideas. Nitapataje wazo la kiungu? Nilipateje pasta? Nataka nipate wazo. Ukipata wazo la kiungu, hakuna mahali utakwenda kusupply bidhaa wakasema hapana. Unaweza ukatoka hapo ukaenda Mwanza hoteli ukasema nataka kuonana na manager. Sema wewe nani? Unasema mimi ni mimi. Mimi niko ambaye niko. Amen. Unaambia mimi ni mimi. Na wewe ni wewe. Ndio, mimi ni mimi, nataka kuona manager. Pale kama anajifikiria anapigwa shoti ya Mungu pale. Hawezi kufanya chochote, anakwenda kumuita manager. Manager, kuna mtu hapa anataka kukuona, anasema yeye ndiye yeye. Kwa manager lazima aje amuone aliyesema yeye ndiye yeye. Sababu ya maana utakuwa mshangaza. Sasa usikariri ukaenda na maneno yangu, upate original. Anakuja anamwambia manager, nataka kuleta hapa ndizi mbivu. Nataka kuwa na kusupply njoge zilizoiva zimenona kama za Bukoba. Manager asemi no, hawezi kusema hapana. Anasema leta. Leta, niletee kwanza kadhaa hizi shilingi ngapi? Shilingi hizi. Mahali unauza 200 pale unamtwanga 300. Tayari tenda unachukua. Tenda unachukua pale unakuwa na supply nini? Ndizi. Leo kuna chai, leo umepika chai. Nataka kumnyang'anya tena yule ambaye anapika chai yake. Mimi ndio nianze kupika chai hapa kanisani. Niwafundishe muone chai yangu itakapokuwa tamu. Navaa iPhone yangu naenda pale naanza kusema. Nakanda mandazi nyumbani. Mandazi yenye upako. Sababu unakaa tu lango mami hela unakaa tu unaangalia. Utakosaje hela? Mwambie jirani yako tupige pesa kama utakosaje hela wewe. Unaona Mungu hapo unakosa hela. Maji yanauzwa pia, hata maji yanauzwa. Leo mtoto kimejaa kile pale unataka kuchukua maji ukaenda kuuza. Haya hata ndio watu kuchukulia sisi. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu kwenye maisha yako Haitasababishwa na kwamba wewe uko kanisani tu. Nguvu ya Mungu katika maisha yako itasababishwa na kina ulicho nacho katika ufunuo kumuhusu Mungu. Unatembea kwa kina namna gani katika ufunuo kumuhusu Mungu? Maana kusema wanazuoni waweza kuwa na taarifa nyingi sana kumuhusu Mungu lakini humjui. Mjui. Na ni wale wamjuao Bwana Mungu wao. Wale ambao wanakwenda kwenye kina cha ufunuo wa Mungu ndio huwa wanapiga hatua ambazo hazielezeki. Wanaomjua kutoka ushindi hadi ushindi. Wanaotembea katika ufunuo wanasikia ufunuo, wanasikia. Yesu akamwambia Petro, hiki haujafunuliwa na nyama zako hizi na akili zako hizi, hazijakufunulia hii kitu umepata hii. Anasema hii imefunuliwa na Baba yangu aliye mbinguni. Akamwambia sasa hii ndio uliofunuliwa hii Petro, juu ya huu mwamba alijenga kanisa langu. Kristo akajenga juu ya ufunuo aliopata. Mlima ulioko mbele yako katika maisha ni ujinga wako. Ujinga ukikutoka, mlima unakuwa huko. Haijalishi gari ni kubwa namna gani, kama full light zake, taa za mbele zile kubwa zimeungua, giza hata lile dogo linanyanyasa ile gari. Gari ya Patrick ama pikipiki inaweza ikainyanyasa semitrela. Amen. Sasa semitrela haioni mbele vizuri. Pamoja na kwamba inaweza ikaitisha gari ya Patrick, inaweza ikatisha pikipiki ya Godfrey. Lakini kama pikipiki ya Godfrey ina full light nzuri, na ile semitrela taa zake zinafanya nini? Ziko dimdim. Itatumia mwanga wa pikipiki. Waweza kuona nena lugha kwa lugha sana, lakini kina chako cha kumfahamu Mungu ni finyu. Shetani atakutesa na lika la baba zako. Ila hiyo tunakaufua kwa kunena kwa lugha peke yake yenyewe, lakini una kina kumhusu Mungu. Unaweza ukanena kwa lugha, lakini shetani amekukalia kichwani. Anakueleza sasa, nakueleza ukweli. Lazima ufike mahali umjue Mungu. Waweza ukakamata microphone ni pastor, lakini shetani akaja akakukalia na jipu hapa kwenye uti wa mgongo na upasta wako. Shetani haogopi upasta wako, haogopi cheo. Shetani haogopi wewe ni askofu. Anataka kunyea bado. Ni wale wamjuao Bwana Mungu wao wanatembea kwenye kina kumhusu Mungu. Kumhusu Mungu. Leo utatembea kwenye kina hicho katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 9, anasema tunajua kwa sehemu nasi tunajua kwa sehemu nasi tunahudumu kwa sehemu, ama tunaenenda kwa sehemu, tunaenda kwa kiwango tunachokijua. Anasema nilipokuwa mtoto naliwaza kama mtoto, nilipokuwa mtu mzima mambo ya kitoto yakabadilika, nikaanza kuwaza kama mtu mzima. Kwa upo ufunuo na ufunuo, watu wanatembea kiwango na kiwango. Paulo anasema mwenyewe kwamba nilipokuwa mtoto nilifanya mtoto, niliwaza mtoto, nilisema mtoto na nikasema mtoto. Ni Mkristo huyo, ni mtumishi wa Mungu. Anasema nilipokuwa mtu mzima yale mambo ya kitoto niliweka pembeni. Kuna ufunuo na ufunuo, unajua kwa sehemu na unatenda kwa sehemu unayojua. Sehemu usiyojua inakutesa. Na shetani atatumia sehemu usiyojua kukutesa. Sasa kwenye dini zetu huko tulizokuwa, mtu anaweza vikongwe wale wamekaa kwenye ukongwe, ni vikongwe kabisa katika Ukristo, na vikongwe katika Ukristo, wamekaa katika Ukristo miaka mingi. Alafu unakuja mtoto mdogo unamwambia sikiliza, hakuna kuugua, sababu mdogo nyamaza. Sisi ndo tumekaa kwenye dini miaka. Ndio umekaa kwenye dini, lakini unajua kwa sehemu. Kuna sehemu hujui. Na nikwambie kanisa la leo tunatembea katika mafunuo ambayo kama kanisa la kwanza likiinuka sasa hivi litasaluti, kwa sababu ufunuo unazidi kuongezeka sio kawaida. Mungu anajifunua kadri siku za mwisho zinapokaribia. Sio watu wanatembea tu katika tumegandamana barabara, hapana, tunakwenda kumsikia Mungu. Mungu anazungumza na watu wanakwenda kiwango hadi kiwango. Amen. Kwa ajili ya biashara yako unahitaji ufunuo kile itwapo leo. Lazima usikia. Mungu anasema geuka kulia, unageuka kulia, tembea unatembea, simama unasimama. Nakwambia change, una change biashara kwa majira yake, unaingia biashara nyingine.
Kwa kumsikia yeye. Sasa ukimsikia unang'ara pale pale, unang'ara pale pale. Ile janga ambayo inakwenda kuikuta ile biashara inawaporomoa wote na wale wengine kwa sababu hukumsikia. Tunakwenda na ufunuo. Ndio maana nikamwambia kwamba Yesu alipokuwa anabatizwa, mbingu zikafunguka, Roho Mtakatifu akashuka katika umbo, sio kiroho. Watu wote hawaoni kioo chako, kioo kiko wapi? Tunataka matokeo. Wewe unaona kioo kwa. Ukiona kwa Biblia kama no. Hata shetani anaweza akasema. Hata shetani anaweza akasema. Matokeo ya ukio ya kwako. Ndio maana Mungu aliyemshusha Roho Mtakatifu kwa umbo linaloonekana. Njiwa akashuka. Agano la Kale Mungu alikuwa anashuka kiroho tu. Anashuka na kitu kinachoonekana, wingu linashuka. Utukufu lazima watu waone. Waone. Hakuna mambo mdomo mdomo, no. No kama kioo kiko wapi? Lazima tuone. Wingu lishuke, utukufu wa Mungu ushuke tuone. Basi watu waone kitu. Watu Mungu anatumia kitu halisi, umbo. Kwa hiyo nikasema leo ukijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ashuki kama njiwa, hiyo ni ya mwaka 47. Ashuki kama wingu, hiyo ni mwaka 47. Leo anashuka kama Mercedes Benz. Leo anashuka kama bungalow. Haleluya. Roho Mungu amekufutia mahali watu wanaona wanabadilika. Wanaona pamba unazokanyaga ziko sawa. Wanaona mambo yanasonga mbele, wanaona hakuna kupanga foleni kwa hospitali. Wanaona wanasonga mbele, Roho Mtakatifu kashuka. Umbo, vitu vinavyoonekana. Proof, practical. Vitu vinavyoonekana. Sio Kristo ambapo tulikuwa jamani. Wanasema unakuwa maskini kama panya wa kanisani. Unajua kanisa kipindi kile mapanya ya kanisani yalikuwa yana njaa sana. Sasa kanisa lilikuwa limepigika. Wakaenda kanisani na sile sile. Unaelewa? Itafika mahali hapa tutakuwa tunasimama hapa, wahudumu watakuwa wanasimama hapa na mashine. Mnajua mashine? Mashine za hela. Zinachukua kadi na mnajua? M-Pesa wakala mnajua anafanya hivi hela, wanalipa hela kwa nini hela? Kanisa tutakuwa tunasimama na mashine hapa, hakuna kubeba hela, hamna kikapu. Amen. Watu wanakuja na kadi zao, wanaweka shwa, wanabonyeza tu pale namba, wanasendi, sadaka imekwenda tayari. Ama fungu la 10. Sasa kuja hapa na bilioni 1 kutoa fungu la 10, sio watakimbizia hapa. Amen. Nasema bilioni 1 imetolewa pale, tuisubiria hapa, no, haitakuwa haipo. Haleluya. Mungu atakufikisha huko katika jina la Yesu. Ufunuo unahitaji ufunuo, ufunuo. Mathayo sura ya 13, ufunuo wangu wa leo. Mathayo 5 sura ya 13. Watu wengine wanaweza wakasema, unachofanya sio sahihi. Kwani sisi tunachokijua ni hiki bwana, hicho hatujui. Mnachojua nyinyi ni hicho. Hiki hamjui. Kwa sababu tunajua kwa nini? Kwa sehemu. Na tunafanya kwa sehemu. Amen. Ile kwako sawa sawa ufunuo wako katika jina la Yesu Kristo. Sisi kama Christ Freedom tunatembea sio kuigizia, tunatembea katika ufunuo wa kwetu sisi wenyewe. Ndio maana mahali hapo unaweza kuona natumia mafuta upako, lakini si mafuta upako. Amen. Mahali pengine yanaweza kutumika mafuta lakini nikatoka kichupa hapo kauziwa. Sawa sawa. Hatufanyi hivyo. Kwa hiyo tunatembea katika staili yetu. Amen. Amen. Kazi kile ambayo tunaona tunauza maji. Ingawa naweza kutumia maji kubariki na maji hapa leo kama nilivyokuosha maji Jumapili iliyopita. Amen. Nilikuosha miguu, nilikuuzia maji. Sasa mnaweza nikatengeneza vichupa hapo mkauza maji hapo mkapata hela. Unaelewa? Zinafanya watu tu kuamini alafu nawauzia. Haleluya. Kwa tuna staili yetu. Na staili yetu. Kwa leo nakuja na picha nyingine, Mathayo 5:13 huko pale. Hakuna mtu ajuaye kila kitu, hayupo. Na mpaka tunaondoka duniani bado mambo mengi yatakuwa hayajulikani. Na Mungu atakuwa anazidi kufanya nini? Kuyafumbua kwa kanisa mpaka atakapokuja. Tuko pamoja? Mwambie jirani yako, kajamaa kanazungumza pale kapiga shule. Shule nimekuwa. Unajua kabla sijasoma sana, nilikuwa wakati mwingine vitu vingine Roho Mtakatifu alikuwa akiniambia naogopa. Kwa sababu sijafanya nini? Sijasoma sana. Sasa hivi nimesoma sana naelewa. Amen. Unafanya kwa kujiamini kweli.
Yaani mnajiamini. Muangalie suruali yake imejaa mikojo. Haleluya. Mathayo 5:13 huko pale. Twende pamoja. Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Tulia. Yeye anasema nyinyi ni chumvi ya dunia. Chumvi, nini kazi ya chumvi? Chumvi tunayo nyumbani. Majumbani kwetu tunatumia chumvi. Chumvi na kazi mbili katika historia ya chumvi duniani. Hii ya kawaida tunayotumia. Chumvi namba moja inatumika kuleta ladha. Ladha katika chakula. Chakula kama hakina chumvi, ladha inapotea. Mambo yanafanya ongezea chumvi kidogo, kuna ladha fulani hivi. Jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Amen. Na kazi ya chumvi nyingine ni kuhifadhi vitu visiharibike. Kwa sababu wanachukua kama samaki ama nyama wanamtunza kutumia chumvi. Naelewa tunazungumza. Chumvi ndio inafanya mazao hata leo maeneo mengi wako wewe mjini una friji, sio una freezer, sio una deep freezer na nini. Huko pengine hawana deep freezer. Hawana nini, wanatunza kwa chumvi. Sawa? Miaka ya nyuma hata marehemu alikuwa anachana na nai chumvi, anaweka chumvi. Wanashona ili asiharibike. Amen. Chumvi inahifadhi. Wanasema kwamba nini ni chumvi ya nini? Ya dunia. Lakini kama chumvi imeharibika, itafaa nini? Itiwe kitu gani ili ikolee? Nini itiwe ikolee? Mwambie jirani yako inaweza ikakolea tena. Mwambie inaweza ikakolea tena. Kwa sababu yote yanawezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana kwa nani?